So mambo vipi, karibu tena, hii ni RodLine na leo nitakuonyesha jinsi ya kujisajili na business email, okay? Business email ni zile email za biashara, labda info@rodline.co.tz, kwa mfano info@rodline.co.tz. Okay, hizi ndo business email. Sasa kupitia RodLine Hosting una uwezo wa kujisajili na kupata business email kwa ajili ya biashara yako. Kupitia RodLine Hosting tuko na plani za business email ambapo hizi ni za business, ni za web hosting, lakini hizi hapa ni za business email ambapo kuna shilingi 6,000, kuna shilingi 12,000 na shilingi 17,000. Difference yake inakuwa ni hii hapa unapata email mbili, hii unapata email tano, hii unapata email 10, lakini pia na storage. Lakini mbali na hapo ina include extra features kama webmail, tunakupa webmail, lakini pia tunakupa option ya kuconnect na other providers wa email kama Gmail, Outlook, lakini pia ina storage, unaweza kuconnect na IMAP, lakini pia kwa developers au watu wanahitaji kutumia SMTP tuna JMAP API pamoja na SMTP ambayo inaweza ikakusaidia kulinki na system yako. Dashboard zetu hazina matangazo yoyote, lakini zinaruhusu forwarders, unaweza uka click uka automate forwarder, lakini pia unapata instant setup and activation baada ya kukamilisha malipo. Sasa unachokifanya, kuna option ya monthly, lakini pia kuna option ya yearly. Kwa hiyo unachagua, kwa mfano tuseme mimi nachagua ya mwaka. Chagua ya mwaka utapata hii dashboard. Okay, so ukipata hii dashboard itakuwa jumla ni shilingi 64,000. Sasa hapa kuna option mbili, kuna sehemu ya kubuy domain au use your own domain. Kwa mfano kama unatumia RodLine Hosting sasa hivi, una uwezo wa kuclick hapa kwenye use your own domain ukaweka domain yako labda rodline.store. Lakini pia kama hauna domain, labda tuseme hauna domain, unaweza ukaja hapa ukasearch domain. System yetu itakwambia hii hapa imeshakuwa registered. Lakini domain yako kama ipo itakuonyesha hapa na utaweza kuinunua. Lakini in this case mimi natumia domain ambao iko registered kwenye RodLine Hosting. Kwa hiyo nitai add hapa use own domain, then nita click hapa continue to account setup. Then kwenye continue to account setup, unakuja hapa ambapo sasa hapa unapata hizi options tofauti tofauti, ambapo hapa uta create your own account. Kwa mfano tuseme nitatengeneza business email account yangu. Hapa nitaweka username labda RodLine TZ. Okay, kwa mfano hii ndio username yangu. Then hapa uta generate password. Okay. Yep, so hapo tuna generate password. Tuna generate password. Okay. Then tunakuja hapa. Then ukisha generate password, hakikisha ni strong password, utaona zote zimekuwa red. Then una click register and pay. Very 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 simple. So utaregister, utapay. Hii email yangu ipo already existing, that's why ime nani haijanipeleka sehemu ya register. So nita login hapa. Okay, so ngoja tu login. Okay, so ngoja tu login hapa kwenye dashboard. Yes, so nikilogin hapa nitapata account. So unaona hii ndio account yangu. Sasa ukishapata hii dashboard ya business email, kuna vitu vya kufanya hapa. Kitu cha kwanza, kuna dashboard ambayo inakuonyesha active sessions, lakini pia ukija kwenye domains utaona domain yako ambayo umewekea order iko verified. Lakini sasa ukipia tu kwanza hizi tunaziita DNS domain name records zinakuwa hazijawa verified kama unavyoona hii iko verified. Kwa hiyo unachokifanya kama una RodLine Hosting, ukiingia kwenye dashboard ya RodLine Hosting hapa hivi, ukaklik kwenye my account, utalogin kwenye dashboard yako ya RodLine Hosting. Okay. Yep. So RodLine Hosting sasa hivi tunakupa option ya kulogin kwa email au kwa phone number. So kama una phone number yako iko kwenye RodLine Hosting, unaweza ukaitumia kufanya login kwenye account yako. Kwa hiyo itatuma OTP. Okay. So itanitumia OTP ambayo nitatumia hiyo OTP kwa ajili ya kulogin. Yes. Okay. Yes. So OTP ni 188640. Okay. Verify.
Kama iko valid na iko verified, automatic ita login. Yes, so utapata dashboard yako ya RodLine Hosting hii hapa. Then ukifika hapo una click login to cPanel, automatic uta login kwenye cPanel. Yep, so hii ndio RodLine Hosting cPanel. Then unakuja hapa sehemu ya domain hapa hivi domains. Yes, so domains itafunguka namna kama hii. Then utakuja utachagua domain yako. In this case I think I have some several domains here. Nitachagua public domain ambayo ni RodLine. We have some several domains hapa. Naweza nika search hapa rodline.store. Okay. Yes, so hii hapa. So nita click hapa ambapo itakuja hii option, then una click hapa modify the zones. So una click modify the zones, then hapa ndo unakuja kufanya modification. Sasa ukishafika hapa kwenye kumodify nani hizi domain name zones, okay, so sometimes ina take some time to load, okay, but yeah. Yes, so zinafunguka namna kama hii. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye RodMail utaangalia. Kwa mfano hapa tumekuambia hii ni MX record. So umeona MX record, priority value ni 10, alafu ni imap.rodlinehost.com. Okay. Yes, so hostname itakuwa rodline.store. Kwa hiyo unakuja hii rodline.store itakuwa ni domain yako in that case. So unakuja sehemu ya domain zone. Kwa mfano nikija kwenye MX record hapa utakuta sisi tushaiadd MX record hiyo tayari. Lakini kama haujaiadd, what you do ni kwamba una click kwenye add record. Okay. Okay. So una click kwenye add record. Then ukiclick add record ina maana inakupa option ya kuongeza hizi records za DNS hizo. Ndio tunakuwa tunafanya kama plani ya kuziongeza hapo. Kwa hiyo sasa mimi hapa nilikuwa nishaziongeza, ndio maana unaona ziko verified. Lakini kwa mfano ukija for the first time itabidi uziadd hapo. Okay. Yep, so nime refresh hii page. Yep, so domain name record itategemeana na ambazo wewe unaziona huku. Kwa hiyo ukishakuja hapa kwenye DNS zone uka click add domain name zones, ina take time kidogo ku reflect. Nikisema ku reflect ni kwamba kusoma huku kwenye nani, kwenye RodMail. Kwa hiyo ukishaweka vizuri, ukishaweka hii hapa ukaweka CNAME ambayo CNAME yake itakuwa ni mail.rodlinehost.com, ukaweka text record ambayo ni hii hapa. Hii ni kwa ajili ya kufanya email zisiingie kwenye spam box na stuff like that. Then ukaweka DNM signing, ukaweka hii ambayo inakuwa ni text record, lakini pia ukaweka DMARC hii hapa DMARC policy ambayo pia inakuwa ni text record. Ukiziweka zote kwenye domain name zone yako hapa, kwa mfano hapo unaona mimi niko nishaziweka, so umeona imap.rodlinehost.com na hii hapa. Lakini pia kwenye CNAME utaona CNAME niko nishazi add, okay, ambao unaona zasoma CNAME ni mail.rodlinehost.com, alafu na text record, yes, text record ambazo ni rodlinehost.com. Okay, yes, hizi hapa text record hizi hapa, hizi value hizi. So kisha copy hapo kaweka hapo, uta click hapa verify, ita take some couple of seconds, ita verify, utaona hizi name server ziko verified. So name server zikishakuwa verified, what you do ni kwamba unakuja hapa sehemu ya mailboxes, then unatengeneza business email yako like how you see this. Okay, yep. So ukishamaliza kutengeneza hii nani yako, hii email, business email yako, ina maana hii ukija hapa sehemu ya open webmail ambayo itakuletea option ya RodMail, utaweza kuweka credentials na kuweza ku login, you see. Yep, so like hii ni kwa upande wa my own email.
So sita login, lakini utapata hii dashboard ambao ukilogin utaweza kusoma all of your emails kupitia hapa. Lakini pia kupitia hapa RodMail kuna option tumeweka option ya connection, okay? So tunasema client setting. Client setting tunakupa IMAP, lakini tunakupa SMTP na POP. So IMAP utaingia kwenye labda unatumia Outlook, let's say unatumia Outlook, what is Outlook? Yep. So hii itakusaidia kufanya configuration ya business email kwenye Outlook. Yes, this is Outlook. Then utakuja ita load kidogo hapa setting up. Yep. Yes. So ukimaliza kufanya setting up, itakuletea option ya kuweka email. Kwa mfano hapa tuseme hiyo email ni info@rodline.store. Okay. Yep. So uta click continue. Yep. So itakuletea protocol uchague hii ni IMAP au ni POP. Kama umepatia automatic inaweza ikafanya synchronization direct, lakini ita load then itakuletea password, then unaweza ukaclick hapa select provider, ukaja ukachagua IMAP. Then hapa ukiweka password ukaclick show more, itakuletea option ya kuweka IMAP incoming server ambayo ni imap.rodlinehost.com, na outgoing inakuwa hiyo hiyo password, unaweka password ya email yako, then outgoing server unaweka hiyo hiyo mail imap.rodlinehost.com, then ukimaliza una select provider, una save. Nadhani unakuwa umemaliza kufanya configuration ya Outlook. Then baada ya hapo basi unaweza ukatumia email. Kwa hiyo tuna support, unaweza ukatumia Outlook, ukatumia Apple Mail, ukatumia Thunderbird au mobile applications za Outlook, Thunderbird, Apple Mail zote zinafanya kazi na unaweza ukawa direct una access huduma zetu za email. Lakini ukiingia kwenye invoice, utaona invoice yako ambayo imelipiwa na utaona kwamba ina expire lini. Kwa hiyo kama umelipia ya mwezi mmoja au mwezi mmoja utakuwa unaona ina track hapa. So ikija ku expire itakutumia notification, utailipia instant, na ukichelewa kuilipia basi ita shut down mpaka uilipie ili iweze kurudi hewani. So this is all about RodMail. Tunatoa free support kwa wateja wetu kama umepata changamoto ya kufanya configuration za domain name server au kama unatumia server nyingine hautumii RodMail, tunaweza pia tukakusaidia jinsi ya kufanya connection na tunahakikisha kwamba email zetu zinafika kwa uharaka zaidi kupitia ndani ya sekunde 3 mpaka 5 the business email inakuwa ime alive na mtu akikutumia email hazilandi kwenye spam box. So this is everything you can do. Visit RodMail, RodMail, get started. Kama utapata changamoto, feel free to reach out, tutakusaidia kufanya full configurations. Thank you for watching. Let's meet into another video.